Dari na Hansi Juma pamoja na Jefu. Ni kwenye line hapa tunaye Ismail Aden Rage. Habari za asubuhi Rage.
Nzuri tu, habari ya Crown Radio maarufu, radio kubwa.
Radio kubwa ipo hewani hivi sasa na Watanzania wanataka kusikia maoni yako juu ya sakata hili la Yusufu Kagoma. Rage, hebu tusaidie hapa kisheria kulingana na Yanga wanayozungumza pamoja na Fountain Gate wanayoyazungumza. Hili swala limekaje kaje? Nani ni mkweli hapa kulingana na taratibu na sheria zinavyozungumza?
Mkai, nataka nikusaidie na wewe wasaidie wasikilizaji wetu na wachunguzi wetu kwamba wanasheria wetu wa Tanzania watofautishe elimu yao ya sheria za Tanzania na sheria za FIFA.
Na.
Katika unapotaka kumsajili mchezaji kutoka klabu moja kwenda klabu nyingine, kuna kitu kinaitwa TMS, Transfer Matching System, ambayo ilianzishwa na FIFA ili kuwe na control, usiwe na mambo ya double registration na ujinga ujinga mwingi. Sasa kilichotokea ni nini? Yanga inawezekana kweli kama alivyosema mwanasheria wao, wana mikataba ambayo ni halali, hakuna anayepinga hilo, lakini hiyo mikataba wanayo wao kwenye library yao, hawaja upload kwenye FIFA system ambayo inaitwa TMS. Kila klabu inayoshiriki katika Premier League duniani kote kuna mtu mmoja anaitwa TMS manager, na anakuwa na secret code. Akiingia tu ku upload kwamba namsajili sasa Yusuf anataka kuchezea Simba au Yanga, unaingiza jina lake, unaingiza jina la klabu, una request Fountain Gate kwamba sisi Simba tunataka kumchukua Yusuf huyu. Wale una attach documents zote kwenye system. Hakuna mtu unaongea naye wala mnaonana ana kwa ana, hamkutani hata kidogo. Sasa katika hiyo system ndio inajibu TMS manager wa Fountain Gate anajibu no objection. Ikitoka no objection, maana yake inaenda taarifa TFF, inaenda taarifa CAF, inaenda taarifa FIFA. Kwa hiyo kinachofuata, FIFA wanatoa go ahead, CAF wanatoa go ahead, TFF wanatoa go ahead. Automatically mchezaji anapata leseni. Sasa Yanga wao wamekaa na hizo documents zao, hawajaziingiza kwenye system. Unalalamikaje kwamba mimi na mkataba na mchezaji? Hiyo ni kama kadi ya harusi tu sasa hivi waweke kwenye kabati.
Haya, sawa.
Sijui kama Paul umenielewa.
Sawa, twende taratibu taratibu Rage, na nitaruhusu kila mmoja wetu hapa hewani akuulize swali. Naanza na Juma hayo, karibu.
Hapo hatunisikia.
Naam.
Sasa Mheshimiwa Rage, mimi swali langu ni kwamba umesema ukweli kwamba inawezekana Yanga wana mikataba ambayo ni halali kabisa, lakini kwa sababu haiko kwenye mfumo utambulisho wake unakuwa haueleweki. Sasa swali langu la msingi, kama mchezaji alisign ule mkataba na Yanga na wakaweka kila kitu, lakini Yanga wakaonekana wamechelewa kulipa malipo yale kwa wakati, mkataba unakuwa batili? Mkataba uliosainiwa kwa mtu tu kuchelewa kulipa malipo ambayo mmekubaliana?
Nasema hivi, naomba nirudie tena. Usajili unajalishwa na TMS system. Unaweza kuwa na mkataba valid, unakuwa sijui hujalipa, umechelewa, whatever it is. Ukishajaza kwenye system kwamba mkataba wangu ni huu na klabu ile ikaidhinisha, wewe ambaye una mkataba mwingine, pengine ni kweli Yanga wana mkataba wa mchezaji, wana mkataba wa klabu, wana mkataba wa wakili, whatever it is, lakini hiyo ni mikataba ya kwao wao, sio kwenye system ya FIFA, CAF na TFF.
Rudia swali ili Rage akuelewe vizuri. Rage, swali liko hivi. Unajua Simba si wameingilia kati hili dili, wao wakafanya usajili katika taratibu zote na Fountain Gate, kwa hiyo hakuna shaka yoyote. Lakini kabla ya Simba walikuwepo Young Africans. Sasa swali la Juma hayo anabainisha hivi kwamba kitendo cha Yanga kuchelewesha malipo, je, pale Yanga walikuwa wamejitoa kwenye hili dili ama bado dili hili lilikuwa hai? Ndio swali la msingi Rage.
Na mimi nataka nikujibu kwa mfano ambao utanielewa vizuri.
Ndio.
Unataka kuoa binti ya watu, umepeleka kishika uchumba, hukupeleka mahari. Anakuja mwanaume mwingine anapiga dabo yote, kishika uchumba na mahari. Nani anapewa mtoto?
Sasa hapo inategemea kwa sababu tayari kuna makubaliano ya mkataba.
Anasema huo mkataba is null and void kwa sheria za FIFA. Unataka ukweli ndio huo.
Okay.
Hata mahakamani kuna kitu kinaitwa preliminary objection, PO. Unaweza ukatoa nyaraka zako zote, lakini wakili akanyanyaka akasema, mheshimiwa, naomba hizi nyaraka usizipokee, kesi hii imeshapitwa na muda. Kwa hiyo wanatumia kitu kinaitwa PO, preliminary objection. Kesi inafutwa, hakuna kinachoendelea. Bado nataka nikubali kwamba Yanga wana nyaraka halali wala hazina ubishi, lakini huo halali wake huo ni kwenye library yao, sio kwenye masuala ya mpira wa miguu. Sasa nyinyi mnataka kuchanganya tu kwamba ana mkataba, amesaini mchezaji, hajalipa hela. That's none. Kinachotakiwa, je, walifuata TMS system regulation? Very simple.
Sawa, hilo limeeleweka Rage, lakini Yanga ukiwasikiliza wanamtaka Yusuf Kagoma aombe msamaha. Hili nalo limekaaje kisheria?
Hiyo ni mambo ya kawaida hayo. Hayo sio katika mambo ya kisheria, ni ubinadamu tu. Naweza nikakwambia oh, wewe una matatizo haya na hivi, baadaye ukanifuata ukaniambia Rage bwana, mimi ningependa tuendelee kuongea, nitake radhi yaishe, basi unafanya, hayana matatizo. Lakini sasa unataka radhi kwa vipi? Yanga ndio wanatakiwa watuombe radhi. Wanawapotosha wananchi kwa kusema vitu ambavyo yani huyu mchezaji hawajamuomba achezee klabu ya Yanga.
Sawa. Sasa Jemedari naye ana swali hapa. Jemedari, karibu.
Mchezaji wangu
Katibu, actually
unaona ananiita cheo changu.
mimi sina swali na kupongeza kwa sababu hapo kuna vitu viwili. Kitu cha kwanza ni usajili na kitu cha pili ni mikataba. Na ukisoma mkataba wa Yusuf na Yanga unasema mkataba huu, yani validity ya mkataba itakuwepo mpaka pale usajili wa mchezaji utakapokamilika TFF.
Sawa sawa, exactly, sawa sawa
Ndio ulichokiandika.
sawa,
Yani kwamba huyu mchezaji mkataba huu utakuwa valid mpaka usajili wake utakapo pale usajili wake utakapokamilika TFF, ambao usajili ambao haukukamilika.
kamili, sawa sawa,
Maana yake kama usajili haukukamilika, mkataba kati ya Kagoma na Young Africa unakufa kifo cha kawaida.
exactly, natural death.
Wao ndio wameandika mkataba wao wenyewe. Sawa, na wanakiuka pia mkataba wao kwa sababu wanasema kwenye article moja kwamba mtu atakaye kiuka mkataba huu utapelekwa katika chamber ya FIFA, resolution chamber ya FIFA. Lakini wao kwenye kushitaki wameleta TFF ambako sio FIFA resolution chamber as per mkataba.
Okay.
Wala TFF kama ningekuwa mimi bado niko TFF, hiyo ni kuchukua na kutupa kwenye dustbin, wala hamjadiliani.
Unaona, kwa hiyo kuna vitu vya kuvifuatilia kwenye mkataba, na kwangu mimi sioni shida yoyote ya ambayo Fountain Gate wameifanya, wala Kagoma ameifanya, wala Simba wameifanya.
No.
Ni
Nakupa mfano mwingine jemedari, huyu mchezaji Lawi ambaye yuko Coastal Union, Simba wameingia kwenye TMS system, Coastal wamekataa.
yeah. Ewa.
Well, that is a problem now.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni problem wataisolve kati ya TFF, Coastal Union na Simba. Sasa hawa Yanga pia Fountain Gate hawajakataa kwenye system, hawajaona maombi ya Yanga, na ndio maana umewakuta they are very clever. Nimemsikia msemaji wao jana anasema Yanga hawajaomba kwa sababu kuomba siku hizi kaka, sio hiyo mikataba peke yake tunakukubaliana, lazima uupload kwenye nani. Na kuna kipengele kingine ambacho siku hizi wako wakali sana FIFA wanaongelea juu ya kwamba kama document haziko sawa sawa, pia unakuwa Ban mpaka hata usajili wako unaweza ukapigwa ukaadhibiwa usio na sajili.
Anyway, katibu, tunashukuru kwa muda wako.
Sasa kabla ya Rage kuondoka kwenye line hapa tunaye Simon Patrick, wakili wa Young Africans ama mwanasheria wa Young Africans, naye pia tusikie kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi. Simon Patrick, karibu sana Crown FM.
Asante sana ndugu yangu, habari za kazi?
Safi safi, na tumekutafuta bwana, tunataka tujue ukweli wa hili jambo, manake inaonekana kama Yanga mnaudanganya umma. Tuelezeni ukweli sasa, pamoja kwamba jana ulizungumza.
Kwanza ndugu yangu nikwambie kitu kimoja kwamba Yanga ni taasisi kubwa na ina watu wenye akili timamu.
Ndio.
Hamna mtu anaweza kakaa chini kusema anakuja kwenye umma kudanganya, hicho kitu hakipo. Kwa hiyo mtu yoyote anayesema kwamba Yanga inadanganya umma hawaitendei haki taasisi ya Yanga.
Ndio.
Lakini ndugu yangu, mimi nimesikiliza sana watu wengi wanaongea, ni kwamba wadau wengi wa michezo Tanzania wanaongozwa kwa hisia, na hizi hisia mimi nazielewa, zinasababishwa na vilabu vyetu vikubwa viwili pendwa.
Ndio.
Mtu mmoja ataongea kwa hisia kwa mapenzi ya Yanga, mtu mwingine ataongea kwa hisia ya mapenzi ya Simba. Mimi kitu ambacho nataka niongee vitu vikubwa vitatu ambavyo ndio msimamo wa klabu ya Yanga.
No.
Cha kwanza, kanuni zetu ambazo hazijatungwa na klabu ya Yanga, kanuni za ligi kuu zinasema kwamba mchezaji atakayebainika amesaini mkataba na vilabu zaidi ya kimoja anachukuliwa adhabu kwa mujibu wa kanuni, kwa maana atafungiwa kipindi cha kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka mitatu. Cha pili, mpaka sasa hivi pamoja kwamba klabu ya Yanga imesaini mkataba na huyo Yusuf Kagoma, hakuna taasisi yoyote imekaa chini na kuvunja huo mkataba. Maana yake ni kwamba huo mkataba mpaka sasa hivi una exist. Kwa maana yake hapa tulipo, kwa sababu huu mkataba haujavunjwa, tuna mchezaji anacheza ligi yetu ana mikataba miwili. Je, kanuni inasemaje? Cha mwisho, Singida wanasema Yanga ilichelewesha malipo kwa siku 5. Mimi nataka nikubali ni kweli, haya Yanga imechelewa kufanya malipo kwa siku 5. Kanuni ya 12 ya sheria za uhamisho wa FIFA zinasema kwamba klabu au mchezaji itahesabika kuwa ina deni pale ambapo itakuwa imekiuka lile deni kwa kipindi kisichopungua siku 30. Lakini yule mtu anayedai akimwandikia mdeni wake awe amempa angalau compliance order ya siku zisizopungua 10. Sasa basi, klabu ya Yanga imechelewa siku 5. Kanuni ya 12 ya sheria zetu za FIFA iko wazi. Unasemaje mkataba unabatilishwa? Unajua, lazima tunavyodiscuss haya mambo tudiscuss katika hoja, sio kuongea chochote, kwa sababu ili sakata ukiongea chochote tutajikuta tuna lose focus na hatujui tunakiongelea nini. Lakini tukijikita katika hoja za msingi ambazo ndo klabu ya Yanga inasimamia, ni vitu vikubwa viwili ambavyo tumesema.
Simon.
Cha kwanza, mpaka sasa hivi hakuna taasisi imekaa chini kuvunja mkataba wa Yusuf Kagoma na Yanga. Kwa maana hiyo huyu mchezaji ana mikataba miwili. Je, kanuni zinasemaje au zinaruhusu? Kama zinaruhusu, sisi hatuna shida. Maana yake ikitokea kesho na kesho kutwa ikatokea mchezaji mwingine ana mikataba miwili, basi na yeye asilaumiwe. Ndio shida tu simple, wala sisi hatuna shida.
Mimi Simon umeeleza vizuri, tumekusikia. Kwa nini nyinyi mnataka Kagoma aombe msamaha? Kwa nini hoja ya msamaha imechukua nafasi sana?
Na naomba nikwambie, klabu ya Yanga haijamuomba Kagoma aombe msamaha. Ni management ya Kagoma na mchezaji mwenyewe walifuata klabu ya Yanga wayamalize nje ya uwanja, I mean nje ya kamati, na wenyewe ndo waliandika barua kwa kuomba sisi tuvunje, I mean tumalize hili swala nje ya kamati.
No.
Na wenyewe ndo waliandaa taarifa ya jinsi gani Kagoma aandike ili kusudi awe ametaarifu umma kwamba amemalizana na Yanga rasmi. Sisi hatujakaa, ni uongozi wa Kagoma kupitia mwanasheria wake alimfuata rais wa klabu Engineer Ali Saidi akamuomba. Klabu ya Yanga hajawahi kumfuata mtu yote kumuomba hilo swala. Kwa hiyo naomba isipoteshwe. Na ushahidi wote tunao. Maana mwisho wa siku akitaka kudanganya umma, na sisi tutatoa ushahidi kwamba hawa ndio walimfuata na wakaandika, na kila kitu ambacho kilikuwa kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha ni ujumbe wa Kagoma na management yake kuomba msamaha, msamaha klabu ya Yanga, ni wao walitengeneza na wakanitumia mimi, lakini haikutekelezeka. Sasa nani unaweza kusema na makosa katika staili kama hiyo? Lazima tuwe wazi na tumtangulize Mungu tunapoongea mambo.
Mchezaji Yusuf Kagoma yeye mwenyewe akihojiwa na Simba TV amebainisha kwamba alisaini mkataba wa awali, lakini baada ya hapo kuna vitu havikwenda sawa sawa. Je, kauli zake hizi zina ukweli na ni kweli alisaini mkataba wa awali na vitu vingine havikukaa sawa sawa?
Sheria zetu za Tanzania hazina kitu kinaitwa mkataba wa awali.
Hicho ni kitu ambacho Tanzania wakijue. Mkataba ni mkataba. Alichokisaini Kagoma ni mkataba ambao ni binding, lakini condition yake kwamba unaanza kufanya kazi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 pale ambapo dirisha linakuwa limefunguliwa. Kwa mujibu wa sheria zetu za nchi huwezi kuita mkataba wa awali. Na sisi hatuna kitu kinaitwa mkataba wa awali. You have a binding contract ambayo inaanza kufanya kazi kuanzia lini. Hichi ni kitu tu ambacho kinaletwa kwa njia ya propaganda kuonesha kwamba si kuna mkataba wa awali, si kuna nini, kwa sababu sheria za wenzetu huko zinaruhusu. Sisi kwetu ukimsainisha mtu mkataba, kwa mfano kuna mtu ameongea hapa kwamba Azam wameextend mkataba na mchezaji wao ambao sijui utaanza kufanya kazi sijui whatever lini. Huwezi kusema huu ni mkataba wa awali. Kinachoruhusiwa, unamsainisha mkataba leo, ili unasema huu mkataba utaanza kufanya kazi kuanzia let's say tarehe 1 mwezi wa 10 au mwezi wa 11. Na kwa maana hiyo huo sio mkataba wa awali, unakuwa ni mkataba, it's a binding contract. Unahitaji mkataba wa awali. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe kakiri kwamba kasaini mkataba. Sema yeye kwa uelewa wake anadhani hiyo mkataba wa awali. Sisi tunasema fine kwa sababu sio mwanasheria, lakini mwanasheria wake alikuwepo, alijua kitu gani anasign, na yeye mwenyewe akaweka muhuri kwenye ule mkataba kutambua kwamba huu mkataba it's a binding contract. Sasa unawezaje leo kusema ni mkataba wa awali?
Sasa
Na huu mkataba mpaka sasa hivi haujavunjwa.
Patrick, nini kiliwachelewesha nini kutokupeleka huu mkataba pale TFF ili uweze kusajiliwa katika mfumo wa TMS? Nini ambacho kilisababisha nyie kuendelea kushikilia huu mkataba na hamkupeleka pale TFF ili uingizwe katika usajili jina la Kagoma?
Unajua ndugu yangu, kupeleka mkataba kusajiliwa sio swala la timing. Ukisha saini mkataba ukajua ni ya kwako, wewe mwenyewe unaweza ukaamua utapeleka lini.
Okay.
Lakini kwa sababu wenzetu walishaingia tamaa wakamuuza huyo mchezaji sehemu nyingine, kwa hata tungepeleka tusingefanikiwa, kwa sababu ungepeleka maombi ya kumuomba yule mkataba, I mean approve yule mchezaji kwenye system, wasingepokea. Na sisi dalili tulianza kuziona pale walipoanza kutuomba kwamba ile hela waliotulipa ya Yusuf Kagoma wanaomba waiconvert iwe malipo ya Hussein Babaji, ndio tulijua kwamba kuna kitu kibaya kinaendelea. Kwa maana hiyo hata tungepeleka ili swala lisingewezekana, kwa sababu ukiwa unafanya usajili wa mchezaji, ukiupload hizo document kwenye system, lazima klabu inayomiliki mchezaji iapprove.
No.
Sasa kama umeshafanya kitu ambacho sio sawa, ukipeleka hawezi kuapprove. Lakini haiondoi uhalisia kwamba klabu ya Yanga ina mkataba na huyu mchezaji, na mpaka sasa hivi mkataba unafanya kazi.
Okay.
Na kama unafanya kazi, sasa inabidi tujue, je, kanuni zetu zinasema nini wakati mchezaji anakuwa na mikataba miwili? It's simple and clear.
Imewashika. Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.